الحمد لله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، ثم الصلاة والسلام على حبيبنا Muhammadin وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، والله ما خلق الإله وما برى بشرا يرى كمحمد بين الورى. اللهم زاد محمد تعظيما وهباه من لدنه عميما، صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أحبة في الله، Imamu Ali anaendelea kumwambia kwamba mtu hatapata nyumba akhira iliyokuwa bora isipokuwa nyumba ambayo alikuwa mwenyewe anaiandaa katika uhai wake. Fa in banaha bi khairin, ikiwa nyumba yake ataiandaa vizuri, taba maskanuha, maskani yake, makazi yake atakuwa mazuri. Wa in banaha bi sharrin khaba baniha, lakini ikiwa ataiandaa vibaya, basi makazi yake atakuwa ni mabaya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ahiba fillah, maisha ambayo dunia ambayo watu tumeishikilia tukasahau akhira, Allah subhanahu wa ta'ala anaielezea, anasema wama hadhihi alhayatu dunya illa mataa, hayakuwa haya maisha hapa duniani isipokuwa ni starehe ya muda mchache tu. Wa innal akhira, na nyumba ya akhira, hiya darul qarar, ndio makazi ya kutulizana ambayo mja ataishi vizuri kupata rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Ahiba fillah, hebu tuulizane sasa, ikiwa mtu anaonekana mwenye akili ni yule ambaye atajimilikia mimali akasahau kuwekeza akhira, anaonekana ni mwenye akili. Hivi ni kweli yeye ndio mwenye akili? Jawabu tunalipata kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala sallallahu alayhi wasallam min hadithi Abi Ya'la Shaddad bin Aus radhiyallahu anhu, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, alkayis, mtu mwenye akili, man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, mtu mwenye akili ni yule ambaye ataihesabu nafsi yake, ataiangalia kwamba hivi nilivyo mimi nikienda kwa Allah, je, nitafika sehemu iliyokuwa nzuri? Kisha wa amila lima ba'da almauti, kisha akafanya yale ambayo yatamnufaisha baada ya kuondoka hapa duniani. Wal ajiz, na mtu ambaye ni kinyume na mwenye akili, man atba'a nafsahu hawahu, ni yule ambaye atafata hawa nafsi. Hasa hapo ndo kwenye dunia akazama kweli kweli, akaekeza kweli kweli, kwa sababu anajiona ataishi milele. Yule ambaye anafata matamanio ya nafsi yake, watamanna ala Allahi al-amani, kisha atarajie eti mbele Allah subhanahu wa ta'ala, naye apate amani akaishi vizuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kuwa hajafanya kwa ajili ya akhirat. Ahiba fillah, mwenye akili ni yule ambaye amejifikiria akaona kwamba dunia haidumu, inaisha, akatengeneza amali zilizokuwa bora ili baada ya kuondoka zikamnufaishe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wema waliopita waliangalia dunia akasema, ad-dunya thalathatu ayyam, dunia ni siku tatu tu. Al-ams, ipo jana, ashnahu wala yaud, tushaishi tayari, hairudi tena. Wal yaum, na tunao leo, kuanzia tupambazukiwe na asubuhi mpaka sasa hivi tunayo leo pia, wala vile vile haitodumu. Wa ghadan la nadiri aina sanakun, na ipo kesho hatujui kama tutakuwa wapi. Qala Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, anasema Hasan al-Basri, Allah amwenye radhi, anasema ad-dunya thalathatu ayyam, dunia ni siku tatu. Amma al-ams, ama siku ya jana, faqad dhahaba bima fihi, imeenda na yale ambayo yapo katika hiyo jana. Ikiwa jana ulifanya vizuri, ulimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ukatoa sadaka, ukafunga, au ukamsaidia aliyekuwa na shida, basi umenufaika na yale ambayo yamepita katika siku ya jana. Na vile vile ikiwa jana ulipoteza, basi ni vile vile imeondoka jana yako na yale ambayo umeyapoteza. Wa amma ghadan, ama siku ya kesho, wa amma ghadan, Ama siku ya kesho, fala'allaka la tudrikuha, huenda usiifikishe kesho, ukalala ukaamka umeelekea akhira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma al-yawm, ama siku ya leo, falaka, hii ya leo ndio ya kwako wewe, fa'amal fihi, fanya yaliyokuwa mazuri, usingoje ikifika kesho, kwani huna mkataba na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba utaifika hiyo kesho. Qala Imamu Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala, Imamu Ibn Uthaymin Allah amrehemu anasema hivi: al-insanu al-aqil, mwanadamu ambaye ana akili ni yule ambaye ni upi? Alladhi yahtasibu ayyamahu, ni yule ambaye anahesabu masiku yake, anahesabu mchana wake, wala yalahu, na usiku wake anauangalia, bimadha amdahu, kwa mambo gani ameyapitia masiku hayo. Akaangalia siku yangu inaisha hii, nimetekeleza nini kwa ajili ya kuwekeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-insanu al-aqil, mwanadamu mwenye akili, yastaghillu waqtahu bima yakunu sababan liridha rabbih, mwanadamu mwenye akili yule ambaye anaumaliza wakati yake kwa kuyafanya yale ambayo yatakuwa ni sababu ya yeye kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta idha atahu al-yaqin, mpaka wakati kitakapomjia kifo, atahu wa huwa ala ahsan ma yakun, kifo kinamjia anakuwa yupo katika hali iliyokuwa nzuri ya kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibba fillah, kila mmoja aiangalie nafsi yake. Je, siku zake zinaenda vizuri au yupo yupo tu? Kwa hiyo tuzimalize siku zetu huku tukiangalia yale ambayo yatakuwa ni sababu ya sisi kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Tumwombeni Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwenye kusikia maneno na kuwafanyia kazi. Allahumma ansurna fa innaka khairun nasirin. Allahumma ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.